Anyways, msikilizaji, bila kupoteza wakati, nataka nizungumzie kuhusiana na chanzo cha mwanamume kuchepuka. Kwanza, dharau za mwanamume. Katika dunia kuna viumbe wengi wenye dharau, lakini mwanamke naye ni mmoja wao. Mwanamume hadharauliwi, lakini anarekebishwa. Unaelewa? Kwa sababu utakapomdharau, basi trust me, mwanamume kama huyo anapunguza sana thamani yako. Mwisho anatoka kwako, anakwenda kwa mwingine. Kwa hivyo dharau ni kitu chengine ambacho mwanamume hafagilii na hapendi. Kitu chengine ni mazoea ya mwanamke. Umemzoea sana mumeo kiasi ambacho hujali chochote kwake. Unaweza kufanya lolote unalojisikia na kujibu chochote. Mume niliwahi kuwaambia kwamba hazoeleki. Kitu unachofaa wewe kama mwanamke unafaa kuwa mpya kila siku kwake, na hicho ndio kitu ambacho kitakupatia leseni, kitakupatia kibali, kitakupatia ufunguo ndani ya nafsi yake. Utafaulu. Lakini wanawake wengi hili hawalielewi. Kitu ambacho ni hatari kwa usalama, kumnyima mwanamume tendo la ndoa. Mwanamke mwenye akili hasubiri mumewe, hasubiri mpenzi wake amuombe eti kwamba leo mke wangu nataka kukuvumbula. Mwanamke anayejiamini, mwanamke anayejua kweli kwamba amemiliki ndoa, yeye mwenyewe hujiandaa muda wowote kwa ajili ya mume wake. Mwanamke unakaa mwezi mzima humpi mwanamume wako aliye mumeo kipochi manyoya kweli? Alafu to make matters even worse, leo umeamua kumpatia kipochi manyoya, utamfanya huyo mwanamume wako akuombe kama ambaye anaomba radhi kwa mamake mzazi kweli? Hata kama mmekosana, hufai kutumia kuvumbulana kama chanzo cha kumwadhibu mpenzi wako. Hufai, kwa sababu utamfanya mpenzi wako aliye mume wako atoke nje ya ndoa kutafuta tendo la ndoa, hata kama ni kwa kubaka. Vibaya sana. Unamfanya aende akanunue kipochi manyoya wakati chako amekilipia mahari. Si kwamba anakuomba eti akikuomba itakuwa mnafanya makosa, hapana, ila tu unataka kumkomoa kwa sababu kanikosea huyu, nimemwambia nataka suruali mpya, amekosa kununulia, kwa hivyo kichapo chake ama haja yake huyu naijua, nitaikomoa tu kwenye kumnyima tendo la ndoa. Wewe unataka kumkomoa mwanamume, unajikomoa wewe mwenyewe kama ulikuwa hujui. Kwa hivyo chonde chonde kumnyima tendo la ndoa. Je, wewe kama mwanamke unalijua hili kwamba 75% ya wanaume hubadilika baada ya kuvumbula? Yanakuwa mwanamume kama huyu anakuwa tofauti tofauti kabla hajavumbula. Ushawahi kujiuliza kwa nini? Anakupenda na kukujali sababu hajakuvumbula. Sasa ngoja iwe ashamaliza kuvumbula. Ama wewe sasa hivi fanya tafiti zako, uulize kwa wenzako, kwa nini baada ya kuvumbula mwanamume anabadilika? Kisha si kubadilika tu, anabadilika sana. Kwa hivyo wewe kama mwanamke unafaa kuogopa sana matarajio ya mwanamume. Ogopa sana Matarajio ya mwanamume kwako yakiwa tofauti na yale aliyoyaanza na anachokwambia kikiwa tofauti, ndio ile baada ya kuvumbulana unaweza ona mwanamume kama amebadilika. Unaelewa? Kabla hajakuvumbula mwanamume atakwambia, oh, nitakupatia bahari, nitakununulia meli, nitakujengea nyumba. Lakini akishakuvumbula, anaweza akawaza huyu dada atakuwa hivi akija. Unajua one thing about mwanamume sasa hivi, wewe unajua Mash Baby da, Mash Baby mtoto mkali, kaumbwa, unaelewa? Kwa hivyo nikimpata, yani nitamkunja, ni mroli, ni mbwira beni, mvumbule kisawa sawa, unaelewa? Sasa kitu ambacho atakuja kukiona mwanamume tofauti na vile alivyompangia Mash Baby, kwamba anajua da Mash Baby mtu wa mashanga kiunoni na nini na nini, atakuja atanikatia mauno kisawasawa, alafu Mash Baby amekwenda, unaelewa? Amekuwa kama gogo fulani hivi, yani inakuwa tofauti, unamkata stimu. Kwa hivyo yani yale matarajio ambayo mwanamume alikuwa nayo, mwanamume aliyekuwa nayo yanakuwa tofauti. Anamuona kama Mash Baby miyeyusho fulani hivi, anabadilika, mood ina change kiasi cha kwamba hata simu ukipiga inaweza kuangaliwa hivi hivi. Sawa eh? Kwa hivyo hayo matarajio yani yaogope sana. Bora hata yale matarajio alionayo mwanamume yawe mia filmia, kwamba anajua Mash Baby ni propela, Mash Baby ni feni mbovu, na Mash Baby akifika kwake kweli iwe ni propela na feni mbovu. Otherwise akiwa tofauti inakuwa mieyusho. Na ndio utapata pale wanawake wanalalamika sana, wanaume wanabadilika baada ya kuvumbulana, wanakimbia. Unaweza kuwa mzuri mwanamke lakini ukakosa utamu. Hiyo ndio siri.
Coco FM 98.9, ladha ya Pwani.